Taarifa hii inatokea hapa katika mtaa wa Kifuru maarufu kama Kifuru Mwanzo Mgumu, wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Nyuma yangu kama unavyoshuhudia kuna daraja ambalo limekatika. Ni daraja ambalo linaunganisha mtaa wa Kifuru na mtaa wa Bangulo hadi kwenda Gongo la Mboto. Wakazi wa Gongo la Mboto wanatumia pia barabara hii kwa ajili ya kwenda kwenye maeneo yao. Ni zaidi ya wiki 2 sasa tangu daraja hili limekatika, na wakazi wa maeneo haya wanalazimika kuzunguka mpaka barabara ya Gongo la Mboto, lakini wakati wa nyuma walikuwa wanatumia barabara hii na wanatumia kama dakika 5 tu, lakini sasa mtu analazimika kutumia takriban dakika 60 kutoka eneo hili kwenda Gongo la Mboto kwa sababu tu daraja limekatika. Tumezungumza na baadhi ya watumiaji wa barabara hii na wamezungumza namna ambavyo wanaguswa na katika kwa daraja hili, huku wakiomba serikali ifanye juu chini kuhakikisha kwamba daraja linatengenezwa na waendelee kuitumia kama kawaida.
Barabara ndo kama hivyo mnavyoona, nani tunaamka, mtu unaweza kuamka asubuhi uje utapita wapi? Ya, kama jana tukaona mvua imenyesha, hatuna sehemu ya kupita, tukaamua tujichange change kama bodaboda, tukabeba minazi, tukanunua mbao, tukaja tukagongea kidogo hapa, tukawa tunapita hapa. Mvua ikinyesha tena hatujui tutapita wapi tena, kwa sababu hapa mvua ikinyesha hamna sehemu ya kupita tena.
Kwa maji yalikuwa ni mengi sana jana.
Maji yalikuwa mengi
Shilingi ngapi mmetumia kwa hiyo?
hapa, sio gharama kubwa, tumenunua mbao za saba saba, mbao kama saba hivi, yeah.
Kwa sasa hivi kunapitika kwa
Kwa muda hapa mvua ikinyesha hamna njia tena, hamna magari hayapiti.
ila sasa magari bado hayapiti.
Mtu akitaka kurudi na gari lake nyumbani mpaka akazunguke njia ya Gongo la Mboto, ndo anarudi nyumbani kwake huko.
Mpaka nyumbani kama inakuwa kama kilomita ngapi au kama dakika ngapi unatumia ukizunguka?
Mpaka lisaa unaweza kumaliza
Wakati hapa kama barabara ikiwa sawa unatumia dakika ngapi?
dakika 5 upo nyumbani.
Tumepata majanga hapo ya daraja.
Na lini majanga yametokea?
Lilikuwa limeharibika sio sana, bodaboda zinapita, magari yalikuwa hawezi kupita. Ila kwa sasa hivi ndo limebomoka kabisa.
Na ndio.
Kwa hamna njia kabisa ya kupita kama mnavyoona.
Na mkitaka kupita nyinyi mnafanyaje?
Tunazungukia Gongo la Mboto ndo tunapita na tunatumia muda mrefu sana kupita ndo tufike eneo la tukio.
Yeah. Na hii inawakwamisha vipi nyinyi? Inakwamishaje nyinyi kama wasafiri watumiaji wa hii barabara, kitendo cha kuzunguka na changamoto ambayo ipo inawakwamisha kwa nini?
Haya inatukwamisha vitu vingi, maana tufiki kwa wakati. Na mvua zinavyoendelea kunyesha ndo inatupa changamoto kubwa sana, maana hata hiyo njia tunayozungukia sio njia nzuri.
Mkilazimisha kupita hapa kwa gari hamtoboi.
Haiwezi kupita kama mnavyoona, yani barabara imeharibika sana, haipitiki kwa miguu yenyewe ni shida. Sasa gari, pikipiki sasa zinapitaje?
Una wito gani sasa kwa watu wenye mamlaka na hii?
Tunaomba tu watusaidie waje kwa wakati jamani, maana changamoto ndo kama hiyo, tunakwama.
Baada ya kuzungumza na watumiaji wa barabara hii ambao ni raia wa kawaida kabisa, tumezungumza pia na uongozi wa mtaa huu wa Kifuru ili tuweze kufahamu mpaka sasa hatua ambazo wamezichukua ili kuhakikisha kwamba barabara hii inapata ufumbuzi kwa daraja kutengenezwa ili endelee kutumika.
Baada ya kutokea hii changamoto tuliwasiliana na uongozi ambao niko chini yao kwa maana ya ofisi ya serikali ya mtaa, lakini pia tukamwarifu mheshimiwa diwani, na mheshimiwa diwani alichukua hatua za haraka akamleta mkuu wa wilaya na timu yake hapa, wataalamu kwa maana ya TARURA, mhandisi wa TARURA mkoa pamoja na wilaya, na akawa ametoa maelekezo kwamba kutokana na umuhimu wa hii barabara wachukue dharura ya kujenga kivuko haraka iwezekanavyo. Kwa maelezo ya mkuu wa wilaya alikuwa ametoa siku 14 kwamba ndani ya siku 14 basi mkandarasi awe site kwa ajili ya kuokoa maisha ya wananchi ambao wanateseka kwa kipindi hiki.
Ndio. Na siku 14 ni kuanzia lini?
Sasa hivi hizo siku 14 zimeshapita. Maanake sasa tuna wiki linakwenda la tatu hili.
Ndio.
Mheshimiwa diwani alifika kwa sababu kuna njia mbadala ambayo tunategemea tuitumie kipindi ujenzi hapo utakapoanza, ambayo iko huku juu maarufu kwa njia ya kwa Msome. Pia kule nako kuna changamoto ya barabara kubomoka bomoka kwa sababu ya kukosa mitaro. Lakini pia kuna mzalendo mmoja alijitolea akajenga daraja pale, japo ni dogo lakini linasaidia sana. Lakini jana mheshimiwa diwani alifika huku pamoja na wataalamu kwa ajili ya kuangalia hiyo njia pia kwa ajili ya kuitengeneza ili watu waweze kuitumia. Lakini kwa maelezo yao wakasema kwamba hawawezi kutengeneza kwa kipindi hiki kwa sababu mvua zinaendelea, wakiingiza magreda watakuwa na iharibu zaidi ile njia. Kwa hiyo wakasema wananchi wawe watulivu, wakisubiri mvua zipungue kidogo, Ndipo kazi ziweze kufanyika.
Na kwa hapa siku 14 zimekatika, wanasemaje viongozi, diwani na wengine?
Maelezo yao wanasema kwamba watapajenga, lakini sasa kutokana na umuhimu wa hii barabara tunaomba sana serikali kwa kweli ichukue dharura kama mkuu wa wilaya alivyokuwa ameagiza. Wananchi wanateseka sana, na hivi leo mmekuja, hali ya hewa Mwenyezi Mungu amebariki kwamba mvua leo hazijanyesha, lakini mngekuta njia hii hakuna mwananchi yote ambaye angeweza kuvuka upande wa pili. Na hii njia inabeba watu wengi sana, inachukua kata ya Pugu Station ambayo ina mitaa yake pia, mtaa wa Banguro, inakwenda Ulongoni, mnada wa Pugu, hata watu wa Gongo la Mboto wanaitumia hii njia kama shortcut. Kwa hiyo kwa kipindi hiki manake adha imekuwa ni kubwa sana, na tunamwomba Mwenyezi Mungu wakati mwingine yasitokee hata majanga ya usiku, kwa sababu ikitokea mvua imenyesha, mtu ana mgonjwa, akina mama wajawazito, hawezi kupita ili eneo, manake ni hatarishi, maana huyo mtu atapoteza maisha. Kwa hiyo tunaomba sana serikali iweze kuichukua hii dharura kwa kipindi hiki ili wananchi wasipate shida kabla hata kipindi cha wanafunzi kufungua shule, kwa sababu wanafunzi wanaosoma huku ni wengi sana ng'ambo ya pili. Kwa hiyo maana yake kama hawatachukua dharura hiyo, maana yake hata watoto wetu hawana mahala pa kupita kwenda kusoma shule.
Kwa kweli changamoto ni kubwa na shida ipo. Shida ipo kwa sababu hii ni njia kuu ambayo wananchi wengi wanaitegemea. Lakini kwa hatua ambazo tumechukua ni hatua za kushirikisha viongozi wetu wa juu. Basi mimi nafikiri kikubwa ni wananchi tuwe na uvumilivu. Mambo ya kiserikali huwa yana budget. Kwa naamini kabisa sasa hivi wako katika kutubajetia ili watujengee daraja, wananchi wa Kifuru tupate na sisi kupata kuvuka na shughuli zingine zikaendelea.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com kutoka hapa mtaa wa Kifuru, Mwanzo Mgumu, Ilala, Dar es Salaam. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Mudi TZA, dereva ambaye ametufikisha hapa anaitwa Abed TZA.